Okay, sehemu ya pili inaanzia hapo tulipoishia. Bidada ambaye anaitwa Anita yuko zake jikoni anaandaa chai. Sasa mshikaji ambaye anaitwa Jocelyn naye akafika pale, anamwambia inaonekana leo umeamka asubuhi unaandaa chai, lakini mimi siwezi kunywa chai na wahi zangu kazini. Akasema okay, poa. Sasa Anita ilibidi aendelee kuandaa chai. Sasa baada ya kidogo ilibidi aingie chumbani kwa bidada ambaye anaitwa Rebecca, anamwambia kwamba mbona umelala mpaka sasa hivi? Hebu amka, nenda kufanyia usafi. Unajua hapa tunaishi bila kuwa na mfanyakazi wa ndani na wewe ndio mtoto, hebu amka. Anita bidi amwambie bidada ambaye Rebecca amke kwenda kufanya kazi za nje. Sasa baada ya time kidogo bidada ambaye Rebecca baada ya kumaliza kufanya kazi alipewa chakula na Anita aweze kupata chai, lakini Anita inaonekana mwangalia na tabasamu. Je, furaha amerejesha? Tuambatane pamoja tuweze kujua yapi yaliyomo katika mzigo huu. Sasa baada ya time kidogo kwa imepita, bidada ambaye anaitwa Rebecca alikuwa amelala pale pale sebuleni kutokana na uchovu, na mshikaji anaitwa Jocelyn ametoka kazini anamkuta mtoto wake amelala. Ibidi ashangae, sema vipi, kitu gani kimekukuta? Sema hapana baba, ni usingizi tu ulinipitia kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi nyingi mchana wa leo, lakini si kwamba naumwa. Ilibidi akae na baba yake na kumwambia kwamba mwanangu, nisikilize, hebu endelea kwa sababu upo na mamako wa kambo. Sasa imefika nyakati za usiku kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Mwamba anashangaa, Rebecca amekaa chini, Anita amekaa kwenye viti. Sasa mshikaji anashangaa, anamuuliza vipi, tabia gani hii imeanzishwa katika nyumba hii? Mbia hapana, wewe ni mtoto, inabidi akae chini, kumbuka sio damu yetu. Lakini mshikaji alibidi ambaye kwamba hebu Rebecca amka uweze kuja kukaa hapa kwa sababu huwezi kukaa chini, mimi nimekaa kwenye kiti, wewe ni damu yangu, lazima nikulinde. Mshikaji ilibidi amfuate na akawa amemnyanyua Rebecca aweze kukaa kwenye viti, lakini Anita inaonekana na gubu kinoma noma, hajapenda tabia hii. Sasa usiku ule ulikatika kabisa ukiwa umeenda fresh. Sasa mshikaji, nyakati za asubuhi zimefika, mshikaji anamwambia Rebecca kwamba hebu kamwangalia Rebecca na uweze kumlinda, wewe ndio mama wa nyumba hii. Rebecca, kitu chema kimekukuta, wewe ndio utawajibika, mimi naenda zangu kazini. Lakini Anita anamwambia kwamba mimi siwezi kumlinda mwanao kwa sababu ile sio damu yangu na yule ni mtu mzima. Akasema okay sawa, mimi naenda zangu kazini na kumwacha bidada ambaye Rebecca. Sasa Nora alikuja kumtembelea bidada ambaye anaitwa Anita nyumbani, anamwambia kwamba vipi, unaendeleaje? Lakini usiwe na huzuni kwa sababu wapo watu wengi ambao wanasumbuliwa na tatizo hili. Sasa wakati anapiga story, bidada ambaye Rebecca ameleta juice kwa ajili ya mgeni, lakini akawa amesikiza maongezi ambayo yanaendelea hapa. Rebecca akaamua kuchangia kidogo, akasema ndiyo anti, nisikilize, watu wengi wanaumwa ugonjwa huu lakini wanaishi tu miaka buku wakifuata taratibu ambazo zimeweka na taaluma ya kiafya. Hapa kidogo Anita alikasirika, akamwambia kwa nini wewe ni mtoto mdogo, kwa nini unaingilia mambo yangu? Sasa ikaonekana hapa sitofahamu, lakini Nora akawa ameingilia pale akamshika bidada kwa Rebecca na kumwambia hebu Rebecca panda huko juu. Na hapa Anita inaonekana amepaniki kinoma noma kwamba kwa nini mtoto huyu anaingilia mambo yangu? Yeye tunaongea mimi na wewe, afu anaingia kama vile ni mkubwa. Sasa Nora anashangaa, sema Anita, hebu jaribu kucontrol hasira zako kwa sababu wewe ni mtu mzima, wewe ni mtoto. Akasema hapana, hii inaonekana kwamba nitaenda utungu na kila mtu. Inaonekana Anita anaenda kukata tamaa, lakini Nora anajaribu kurudisha katika mstari wake na kumwambia kwamba nisikize rafiki yangu, wapo watu wengi ambao wanasumbuliwa na mambo haya, lakini huwezi jua tunaishi nao na wanaishi kabisa maisha ambayo yako vizuri. Kwambia usijali, utakuwa sawa. Sasa Anita alimsikiliza akaona, kumbe na wewe ndo wale wale unajifanya huko upande wangu, kumbe upande wa wale. Hebu ondoka humu ndani. Nakwambia pale pale Anita alichange ghafla na kumwambia hebu nenda nje kabisa, sitaki kukuona. Inaonekana na wewe ndo wale unajifanya ni daktari wangu, kumbe una roho mbaya. Toka nje, sitaki kukuona. Nakwambia mpaka Nora anashangaa, sema hii huyu ndo rafiki yangu Anita, kitu gani ambacho amekukuta? Akawa amefunga mlango, inaonekana ana hasira kweli kweli, mpaka anakaa chini analia, lakini inaonekana ndio kukata tamaa. Sasa upande wa pili, mshikaji ambaye anaitwa Jocelyn yuko na rafiki yake wanapiga story, anakuambia vipi, mbona uko mbali? Lakini mshikaji naye akamwambia kwamba anawaza familia yangu, yani Anita simuelewi kabisa, mara ameenda hospitalini, lakini jambo ananipa sielewi. Lakini mshikaji anamwambia kwamba hapana, usijali, ndio changamoto za ndoa. Sasa nyakati za usiku zimefika, mshikaji amerejea nyumbani, anaingia chumbani, tayari Anita ameshatangulia kitandani. Kama unavyojua washikaji hawa, ikishafika nyakati za usiku, mshikaji anabidi kupata haki yake ya ndoa. Alipanda kitandani taratibu, na hapa Anita alikuwa busy zake na simu, lakini mshikaji anajaribu kumrudisha kwenye mudi ya kimahaba, anamwambia kwamba Anita, unajua tumekaa mimi na wewe muda mrefu hatujafanya kitu hiki, na sisi ni wanandoa, nahitaji kupata. Sasa Anita na yeye ndio hivyo, ana vibe, lakini kuna mambo kidogo anamzuia. Sasa mshikaji anataka kumpelekea moto, ilibidi asituka. Anita akamwambia hapana, hebu chukua tutumie hii zana basi ili tuweze kujilinda. Sema yaani nini tena hii? Ah, hii ni kwa sababu ya kuja kuingia kwamba Anita, mbona nikosea? Kumbuka wewe ni mke wangu, tumefunga ndoa. Yaani tuweze kutumia zana. Kwa hiyo niamini kiasi hicho? Unahisi mimi nakuchiti? Eh? Yaani tangu lini tumeanza kutumia zana za namna hiyo? Kama unavyojua mwanaume akishapewa mambo haya, kumbuka ni kwenye ndoa, lazima uweze kujishuku kati yake na yeye kuna mambo ambayo yako sawa. Mshikaji ilibidi ashuke kitandani kutokana na hasira aliyokuwa nayo, akaenda kuvaa nguo na akaamua kuondoka kabisa usiku huo kwenda huko kutembea kwa sababu mke wake amemvuruga. Lakini nako kwa Anita hajapata usingizi, aliwaza kwamba kitu gani ambacho nimekifanya, Je, nimwambie ukweli au niendelee tu kukaa kimya kwa sababu nikimwambia na imani lazima ataniacha. Mimi ni mwathirika, yeye sio mwathirika, na sijui kwa sababu yeye hajawahi kwenda kupima. Sasa upande wa pili na mshikaji naye anawaza kwamba kwa nini mke wangu amenifanyia vile? Yaani anatumia kinga. Tangu lini tumefunga ndoa, tumeishi naye, lakini leo hii ananiambia tutumie kinga? Hicho kitu sio sahihi. Sasa nimefanya kazi za asubuhi, bidada mtoto Rebecca anahisi njaa, ilibidi amke kwenda kutafuta chochote kitu aweze kuangalia je, mama yake mdogo ameandaa chochote kitu, lakini alipofika pale Anita alilala pale pale sebuleni kwa sababu alikuwa amechoka, alikuwa na mawazo, lakini Rebecca alichokifanya ni kuingia moja kwa moja jikoni kuweza kuandaa kitu chochote. Aliingia taratibu akafungua mlango na kuzama moja kwa moja huku Anita bila kusikia, ili aweze kuandaa chochote kitu bidada wa Rebecca. Sasa Anita huko anastuka, sema mbona vile kuna mtu anapika. Alivyoangalia akasema ni Jocelyn. Akasema hebu ngoja nianuke kidogo kidogo niweze kuangalia. Sasa ilibidi atembee kidogo kidogo kwa ananyata kwenda kuangalia nani huyo anapika na kwa nini hajaniita wakati mimi ndo mama mjengo. Sasa alipofungua pale anashangaa, Rebecca, kwa ndo tabia yako hiyo? Unaamkaga asubuhi asubuhi tu unaenda kupika jikoni unaandaa chakula kwako, ndo tabia yako? Mbavu kabisa. Sasa leo utanikoma, ngoja nikufundishe tabia. Sasa alichukua mwiko akampiga, bahati mbaya akampiga kichwani akadondoka chini. Akasema, Rebecca, Rebecca hebu amka. Rebecca ndo hivyo amedondoka chini, na hapa mshikaji wa Jocelyn ndo anaingia pale. Anashangaa, asema vipi? Nini ambacho kimetokea hapa? Asema asamani. Sasa mshikaji haraka haraka ilibidi amnyanyue na kumwambia kwamba nisikilize, usinifuate, kaa hapa hapa nyumbani, ule wako nifuate. Sasa kidogo ameshafika huko hospitalini, bidada mtoto Nora anahangaika naye, bidada mtoto Rebecca anauliza kitu ambacho kimemkuta. Sasa mshikaji anamwambia kwamba hapana tu, amedondoka tu kitandani akawa ameumia kichwani. Anasema sawa nimeona. Bidada mtoto Nora akasema kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini akaamua kuacha na akaamua kuondoka zake kumwacha mwamba ambaye anaitwa Jocelyn na bidada Anita. Sasa mshikaji anamwambia nisikilize, sitaki nikuone hapa na kuomba uondoke, nenda nyumbani, chukua kila kitu ambacho kilicho kwako, nisikikute nyumbani kwako, na kaa kabisa mbali na mimi maisha yangu, ole wako nikukute nyumbani kwangu. Bidada ambaye Anita ilibidi aondoke huko akiwa analia kwa sababu amefanya kitu labda hakutegemea kutokana na hasira na hali aliyonayo. Sasa nyakati za usiku ilibidi aje kwa rafiki yake ametoka Nora kumwambia kwamba ndio hivyo, nimefukuzwa kwa mshikaji ametoka Jocelyn, kwa hiyo naomba uweze kunistiri, ingawa mimi nilikufukuza, nilitenda kosa, lakini naomba uweze kunisamehe. Hapa analia na Nora ilibidi amsogee kwa sababu ni rafiki yake, kumwambia kwamba Anita, nisikilize, wewe bado ni binti, bado una imani, hebu jipe moyo, unaweza kushinda jaribu hili. Wapo wengi ambao wanaishi na mambo haya lakini wanaishi vizuri kabisa kama wakifuata taratibu za madaktari. Alibidi amkumbatie, lakini Anita inaonekana anaenda kabisa kupoteza matumaini ya kuishi. Sasa siku nyingine mshikaji ambaye anaitwa Jocelyn kwa zake hospitalini, hapa nesi anakuja pale na kumuita kwamba kuna dawa inabidi kachukue. Sasa nesi anarudi zake, lakini ghafla rafiki yake anakuja pale, anamwambia vipi jamaa wangu, kuna shida gani? Anambia yani ndugu yangu wewe acha tu. Sijana usiku wakati mimi ndoka zangu kazini nikakuta nyumbani kuna mambo ambayo yametokea. Mke wangu alimpiga Rebecca akawa amedondoka chini na akawa amezimia. Kwa hiyo toka jana tuko hapa hospitalini. Nikamwambia nisikilize rafiki yangu, wanawake sio wa kuendekeza. Yani mpaka amefika wakati wa kumpiga mtoto wako mpaka anazimia, sio kitu kizuri. Sasa nyumbani huku Anita anataka kuondoka, lakini ghafla anakutana na mshikaji anaitwa Jocelyn, anamwambia kwamba najua mimi nimekosea, nisikie, sio kama umenikosea, sitaki kabisa kukuona katika maisha yangu kwa sababu umebeba kila kitu, ondoka na usije kurudi katika nyumba hii. Lakini kabla hajaondoka akamwambia, nisikie Jocelyn, mimi kuna kitu ambacho sijawahi kukwambia. Mimi bwana, mimi ni mwathirika, ndio maana toka siku hiyo nataka kufanya mimi na wewe swala la mapenzi nilikataa, nitamani nitumie kinga. Sasa mshikaji alishangaa akasema, Mungu wangu, kwa nini sasa? Mimi imetokea wapi hii? Sasa mshikaji anashangaa, lakini ilibidi mwamba mwambie kwamba sasa itakuwaje? Nimetokea wapi? Hapa Anita anakuambia hata mimi mwenyewe sijui imetokea wapi. Sasa hapa ilibidi mshikaji akamwambia usijali, mimi niko upande wangu, niko upande wako, hata usijali. Mshikaji ikabidi amkumbatie baada ya kumpa maneno mazuri. Sasa turudi huko hospitalini, bidada mtoto Nora bado anahangaika na bidada mtoto Rebecca, na hapa anamwambia kwamba Rebecca anaendelea vizuri, muda sio mrefu atarejea katika afya yake. Sasa mshikaji mtoto Jocelyn anafurahi kinoma noma kwamba Mungu aweze kumsaidia aweze kurudi kabisa, kwa sababu ni mtoto ambaye namtegemea na sina mtoto mpaka sasa hivi. Na Nora anamwambia vipi, umeshaongea na mke wako? Sema hapana, sijaongea naye, ingawa kuna vitu vidogo ashaye kuniambia lakini sijamuelewa. Kwa mshikaji anashinda hapo hapo kitandani kwa mtoto wake kumwangalia, je, lini atarejea katika afya yake. Sasa likawa amepoa zake huko hospitalini na bidada ameitwa Anita ilibidi aje pale akamwita Jocelyn. Sasa mshikaji anashtuka anamuona Jocelyn. Sema naam, sema samahani, vipi mgonjwa anaendeleaje? Sema bado bado, lakini nimesikia hali yake sio mbaya, anaendelea kurecover taratibu taratibu. Sasa wakiwa wamekaa pale wanapiga stori mbili tatu, ghafla akaja nesi pale na kuwaita kwamba mnaitwa huko, mtoto amerejea katika afya yake. Walifurahi kinoma noma, si Jocelyn si Anita, wote waliingia huko katika chumba wakiwa na furaha kinoma noma. Wanamkuta bidada Rebecca amenyanyuka. Mshikaji anakuambia aliomba maombi buku kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nashukuru sana kwa sababu umerejeshea afya mtoto ambaye nampenda sana.
Sasa mshikaji akamwambia vipi, unasikaje baba, nataka kunywa maji. Asema usijali, wewe kuchukulia maji, baki hapa na Anita. Nakuja sasa mwanangu. Mshikaji ilibidi akimbie kwenda kuchukua maji na kumwacha Anita pamoja na Rebecca. Sasa Anita nafasi hii ilibidi kuitumia kwa ajili ya kumwomba msamaha bidada wa Rebecca, namwambia kwamba najua nimekukosea sana, naomba uweze kunisamehe. Mimi naenda mbali kabisa na nyie, lakini sitaki kuondoka ukiwa una kinyongo kwangu mimi. Mimi ni mkosaji, naomba uweze kunisamea. Sawa? Nasema mimi sawa, nimeshakusamea. Sasa umenisamehe ndio. Sasa Rebecca akawa amekumbatiwa na bidada wa Anita baada ya kuwa amekubaliwa msamaha kwamba amemsamehe. Sasa Anita alikuja nyumbani akachukua begi zake ili aweze kuondoka kwa sababu ameshaambiwa na mshikaji kwamba hahitajiki kuonekana kabisa katika nyumba hii. Sasa wakati anabeba mabegi yale, mshikaji mmoja Jocelyn naye ndo anatoka hospitalini na bidada wa Rebecca. Sasa hapa mshikaji akampa begi Rebecca akamwambia hebu tangulia niweze kuongea na mama mdogo wako. Mshikaji akamwambia kwamba vipi, unataka kuondoka? Akasema ndio, mimi nataka kuondoka kwa sababu wewe nimekundua kwamba wewe ni mwanaume ambaye unanijali, lakini mimi kuna vitu ambavyo hatuwezi kuishi pamoja kwa sababu mimi kama unavyojua mimi ni mwathirika, alafu wewe sio mwathirika. Kwa hiyo sitamani kukuona unapitia changamoto kwa sababu yangu mimi. Lakini mshikaji akamwambia kwamba hapana, huna sehemu ya kwenda tofauti na kuja kwangu mimi. Mimi tumekaa na wewe, wewe mwenyewe ungetaka kufanya kitu kile ungekushafanya kabisa, lakini mimi nakupenda sana. Karibu Anita. Akawa amemkumbatia pale na kuwa amekubali kwamba licha ya kuwa ni mwathirika, yeye ataendelea kuishi naye. Sasa siku zimekatika, mshikaji yuko zake sebuleni amepoa zake, na hapa tunakutana na Anita na kuja na furaha kinoma noma. Ana furaha akamwambia, mnagesi nini jamani, nini unajua nini? Anasema, hebu tuambie shida ni nini? Akasema, jamani, hamjui chochote kitu. Sasa akamnyanyua bidada mwana Rebecca kwa amekaa pale, akamwambia, nikwambie kitu. Sasa akawa amechukua kabasha fulani akampatia, akamwambia hebu angalia. Sasa mshikaji alipofungua pale akakutana na kipimo cha mimba, akasema Mungu wangu. Kwa hiyo Rebecca anaenda kupata mdogo wake tena wa kiume, akasema Mungu ashukuriwe. Mshikaji akawa amefurahi kinoma noma. Na hapa ndipo tunafika mwisho kwa maana ya mzigo huu ambao tulianza sehemu ya kwanza na hii ndio sehemu ya pili. Mimi ni Kila Boy, bye bye na karibu.